Lakini jambo la pili ni kutambulisha ma brand ambassador wetu wapya. Sisi kama Magic Builder kwa kutambua mchango wa vijana ama wasanii katika tasnia yetu hii ya ujenzi, tumeamua kushirikiana nao ama kutoa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Hivyo tutakwenda kuwatambulisha ma brand ambassador wetu wapya, na jambo hili atakwenda kulisimamia ambassador wetu mkuu ambaye ni Baba Levo. Hivyo nisingependa kutumia muda mwingi sana, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha ama kutoa wito.
Listi ni ndefu sana, sijai kuona kampuni inahusiana na mambo ya ujenzi inawasaini mabalozi wengi kiasi hichi. Lakini tulikaa na kampuni ya Magic Builders wakaniambia, Baba Levo, tunaomba utuchagulie watu ambao wanaweza kukusaidia kazi ya kuhakikisha bidhaa za Magic Builders zinafika kila sehemu, hasa White Skim Wall Putty ambayo ndio puti pekee kwa sasa Tanzania imekuwa mkombozi wa nyumba za Watanzania. Watanzania wengi walikuwa wakijenga nyumba leo, wanapaka rangi leo, baada ya miezi 6 mwaka tayari rangi ishashambuliwa na chumvi chumvi, maji maji, fungus, hali mbaya ya hewa na vitu kama hivyo. Lakini tumepata bidhaa kutoka Magic Builders International inaitwa White Skim Wall Putty ambayo yenyewe ina uwezo wa kudhibiti hayo yote magonjwa ambayo yanaweza kushambulia rangi za nyumba zetu. Lakini sio hiyo tu, zipo bidhaa nyingi ambazo zinatoka katika kampuni ya Magic Builders International. Kupitia mabalozi hawa tutaendelea kujuzana taratibu taratibu bidhaa gani ambayo tumeleta mpya sokoni. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo yalituita hapa. La kwanza nimesema ni tarehe 20 mwezi wa 11 ambapo mafundi wote watakaribishwa kufika katika ukumbi wa Mlimani City ambapo kutakuwa na mafunzo maalum au semina maalum kwa ajili ya mafundi wote Tanzania. Na njia pekee ya kushiriki kuingia katika semina hii, njia pekee sisi Magic Builders tutagawa kadi au fomu katika maduka yote ya inayouza vifaa vya ufundi Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Wewe fundi ukienda kununua bidhaa za Magic Builders International katika duka lolote au hardware yoyote, mwambie baada ya kununua, mwambie akupe ile fomu ujaze, na utapewa kadi maalum ambayo hiyo kadi yako ndio itakuwa kiingilio siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 pale Mlimani City. Na niwaibie tu siri kwa kifupi ni kwamba pamoja na mafunzo, lakini tutakunywa chai pamoja na tutapata chakula cha mchana pamoja na mafundi wote watakaojitokeza hapo, lakini pia tutaangalia namna ya kumfanya fundi aweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo hakikisha unatumia bidhaa za Magic Builders ili uweze kushiriki, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanapatikana pale. Kabla ya kuja Dar es Salaam tulianzia Mwanza. Mwanza mafundi waliweza kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki mpya kabisa ya kumfanya fundi aweze kukimbia site na kurudi nyumbani. Dar es Salaam sijajua surprise gani ambayo mkurugenzi wa Magic Builders International ameiandaa kwa ajili ya mafundi wa Dar es Salaam, lakini na uhakika 100% kwamba itakuwa ni zawadi kubwa kwa wale ambao mafundi watakuja na fomu nyingi au kadi nyingi kuonekana wameshiriki mara nyingi kununua vifaa vya Magic Builders International.
Ndugu zanguni, nisiwafiche, Magic Builders International mmefanya maamuzi sahihi. Hawa waliokuwepo meza hii, kila nikimwangalia, kila mmoja ana cha upekee ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kwenda kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii yetu tunaishi nayo. Miongoni mwa humu nyinyi waandishi wa habari na sisi wengi tumepitia, wazazi wetu wamejenga au mjomba kajenga au wewe mwenyewe unapapatika papatika unajenga. Tunajua changamoto tunazopitia. Uongo kweli? Tunapanga nyumba zina fungus, tunajipa moyo ni fungus, kumbe si fungus. Ni product tunazotumia sio madhubuti. Sasa Magic Builders International wamekuja kututoa matongotongo, na mimi kama balozi hai niwahakikishie ushirikiano wangu mkubwa. Lakini la pili, Mbali na ushirikiano mkubwa tutakaofanya, tunaomba Magic Builders International waangalie hadi watu wa hali ya chini, wale wa chini kabisa, katika bei zenu mtakazoziweka ziwe za kizalendo zaidi, ili wote tuijenge nchi, tuinue kwenda kwenye uchumi wa kati. Tumeelewana vizuri wawakilishi? La mwisho, ndugu zangu waandishi, mnaona hapa wabalozi wengi, kila mmoja na sifa zake hapa. Ukimwangalia mdogo wake Ricardo Momo, kakake Diamond ametokea kwenye jina la kakake. Kwa sababu nani alikuwa anamjua Ricardo Momo? Mbinguni hajulikani, ametokea kwa jina la kakake. Ukija kwa ndugu yangu Msechu, mashallah, kidogo mwili unakuwa unamtambulisha identity. Amekuja na nimwambia mtambulisha. Uongo kweli? Lina Sanga haolewi, yupo kazalishwa kaacha, lakini angalia tunakuja kumbeba, tunaenda naye mbele. Kaka yetu hapa tunamuita legendary, kafanya collab na wasanii wakubwa wote, lakini harudi tena. Ni kawaida. Yupo huyo hapo mfu kutoka Mwanza, hajulikani anataka nini duniani, yaani hana anachotambua. Unaweza kukaa hapa akapiga goti akavua boxer, akili yake naijua. Nimemwomba mkurugenzi, kuna watu wavumilie. Yupo mtoto mzuri hapa, wakati anakuja mwanzo nikasema Baba Levo umejengwa kwa huyu mtoto, kwa sababu uko naye pamoja sana. Nikasema kuwa makini.
Namuoa.
Hapo umenifurahisha. Yuko na wewe mweu, kapewa airtime, baada ya kaya ajiuze brand yake, anasema tumetoka wote Kazura Mimba. Kazura Mimba hatuna watu hivi. Kazura Mimba hatuna watu hivi. Lakini nipo na mdogo wangu hapa Sharobaro anauza sura. Mdogo wangu najua uko kwenye kumi, najua na huyu anakusifia upumbavu. Kwa hiyo mtu wanawake kataa. Hawa wote mimi ndio kiongozi wao. Mimi ndio msomi. Ukiwauliza hapa hakuna mwenye hata certificate stakabadhi.
Umemsahau Baba Levo. Wote umesema Baba Levo
Nakuja mwisho.
Ah, maliza.
Kwa hiyo nimalize kabisa.
Unamuogopa eh?
Njoo simama huyu. Katika maisha yako nishukuru sana mimi kuja na wazo la kuwa watu wanaongea ongea kwenye mtandao. Ungekufa vibaya kwa sababu Duli alishakumwaga Msechu.
Haya. Haya, namshukuru Mungu kwa kuja na watu wanaongea ongea sana. Kingine
Hilo la kwanza. La pili, mshukuru Mungu kuwa karibu na mimi, unatohoa tohoa idea.
nashukuru. Sawa.
Kwa watu wakiita kwenye vikao unaongea vizuri. Hilo mshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa karibu na wewe kwa sababu natohoa tohoa.
La tatu na la mwisho, fanya uoe. Watoto wanawatesa sana.
Mimi ni moja ya wasanii wahanga sana kupatapata hizi ubalozi balozi, lakini kwa wao kufikiria kwa nini mimi naweza nikawa balozi, niwashukuru sana. Na niliwauliza swali, kwa nini Msechu awe balozi? Pigia simu bwana mkubwa, kwa nini Msechu awe balozi? Lakini nikasikia content yao hasa hii ya tarehe 20 mwezi wa 11, nikaona ni kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasimama navyo kwenye taifa letu ni kuhakikisha vijana wanapata ajira, na wanapopata ajira wanapata ajira kwa weledi mkubwa na wanafanya kazi kubwa. Moja ya shida kubwa ambayo ipo Tanzania ni kwamba mafundi wetu wa Tanzania wanapata kazi na muda mwingine wanachukua hata kazi za serikali, lakini hawazifanyi kwa weledi. Unajikuta kwamba inabidi sasa tutafute mainjinia au mafundi wengine kutoka nje. Lakini kwa hichi kitendo ambacho Magic Builder International wanakwenda kutoa training kwa mafundi wa Tanzania ili waweze kufanya skimming iliyo bora na kupata uelewa wa kujenga kwa weledi mkubwa, ni moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kwamba tuwape uweledi au tuwape uelewa wa watu wetu wa ndani, vijana wetu wa ndani wapate uelewa zaidi, lakini vile vile wakajenge nchi yao, lakini tuwaelimishe wa vijana wetu, mwisho wa siku uchumi wetu uzunguke humu ndani, kwamba fundi wa Tanzania akielimika atafanya kitu kizuri, atapata pesa, atalipa ushuru, ushuru utarudi, maendeleo ndio yanapatikana katika mtindo huo. Kwa hiyo kipekee kabisa nipende kuahidi Magic International Builders kwamba nitaifanya kazi kwa weledi mkubwa, nitaongea na vijana wenzangu kupitia peji zangu, kupitia magrupu yangu ambayo nipo, nitawajuza faida na uzuri wa bidhaa hizi za Wallport. Na